Shaffih Dauda King. Naomba nipe mkono. Nimeushika mkono. Mlosema atoe mkono kautoa. Umeisha.
Tunakumbuka siku ya jana ilikuwa ni siku kubwa sana kwa msanii Alikiba na msanii Harmonize. Hao wasanii wote wawili walikutana na wote walikabidhiwa ubalozi wa usafi kwa jiji la Dar es Salaam. Lakini stori ambayo mimi nimetaka kukuletea hapa ni kuhusiana na Mwijaku pamoja na Alikiba. Hii ni baada ya Mwijaku kukutana na msanii huyo wa Bongo Flava, naongelea Alikiba ambaye pia ni CEO wa King Music. Sasa wakati wamekutana, Mwijaku aliweza kuleta utani fulani hivi ambao utani huo ulitokana na msanii Harmonize alipokuwa akirudi kutokea nchini Marekani. Kama tunavyojua, fika kutoka nchini Marekani alifikia airport na kulikuwa kuna waandishi wa habari wengi sana, lakini aliweza kuongea maneno mengi sana. Lakini kati ya maneno ambayo yeye aliweza kuyaongea, aligusia lile swala la kuhusiana na Diamond Platnumz, na katika swala hilo aliweza kugusia kwamba Diamond aliweza kumwambia maneno ya kwamba uniwezi kipesa, uniwezi kiuchawi na uniwezi kwa lolote lile, na kama unabisha basi nipe mkono. Na hayo maneno yametumika sana kwenye mitandao ya kijamii. Comedians, wachekeshaji na maanisha mbalimbali wameweza kutumia maneno hayo kwenye utani tofauti tofauti, basi nipe mkono. Lakini Mwijaku na yeye baada ya kukutana na Alikiba akaona atumie utani huo, akamwambia Alikiba, kama unaniweza basi nipe mkono. Hii imetrend na kufanya watu waweze kulitolea macho jambo hili, lakini na mimi nikasema wacha nikusogezee kwenye studio zetu za Msasa. Kama tunavyojua, kumekuwa kuna maneno mengi ya chini chini baina ya Alikiba na Diamond Platnumz, lakini na msanii Harmonize kutoka Konde Gang. Lakini kumbuka huyu ni CEO wa Konde Gang na Alikiba ni CEO wa King Music na Diamond Platnumz ni CEO wa WCB Wasafi. Kwa hiyo imekuwa ikileta utani mkubwa sana, lakini pia watu wengi wamekuwa wakilitumia, na mimi nikasema kama mdau wa Msasa nikupitishie hii. Unaweza kucheki video hii ya Mwijaku akileta utani na Alikiba. E bana,
Shaffih Dauda King. Naomba nipe mkono. Nimeushika mkono. Mlosema atoe mkono kautoa. Umeisha.
ulikuwa na mimi KEVOHARD. Tukutane tena wakati mwingine. Nasema Msasa kisasa zaidi.